E bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Akida Online TV? E bana, leo nimekuja hapa kwa majina naitwa Director Zungu au ukipenda niite Moody White papa wa miziki miziki hivi. E bana, tumetoka mbali kwenye mambo ya muziki tumefika hapa leo nataka kusikilizisha goma jipya, kopo jipya ili hapa. Siwezi kukuficha kwa sababu hata mdundo wake ukianza kidogo mimi nikisikiliza mwenyewe napata burudani. E bwana, ngoma inaitwa Burudani kabisa. Unajua hicho kibiti kikipiga wewe kuna moyo unadunda hivi ti ti ti. Yaani ukisikiza moyo unadunda hivi yani sawa sawa una yani si nielezeje pale. Ni ngoma moja fulani hivi. Alafu mi huwaga kwenye hii ngoma huwa mimi napendaga kibiti fulani, alafu napenda mashairi fulani. Ujue anapoimba sauti ya Alikiba, anapoimba Harmonize, sauti zikiwa zimeendana. Ni ngoma moja kali sana, nataka hisia za kimapenzi. Eh bwana, ni ngoma moja nzuri ambayo wewe ukikaa chini ukisikiliza itakuvutia sana. Hebu tusikilize. We anaitwa ni Alikiba featuring Harmonize bwana, wameshirikiana ngoma vizuri sana, ni ngoma moja nzuri sana ya mahaba yenye mvuto. Yaani mimi nakuchambulia ngoma moja ambayo yani ni ngoma ambayo inavutia. Hebu tusikilize tena. Woo! Nichague tena unajua wakisema nichague tena kuchagua mwingine zaidi ya yule ambaye amempata yeye. Ni maneno kutoka kwa huyu ndugu yetu anaitwa Harmonize anakuambia akisema nichague tena. Unajua siku zote unapomuona mtoto mkali mkali, unajua mimi zamani wakati nilikuwa nakutana na mtoto wa shule kipindi kile namuongaga eti pipi eti. Sasa pipi itasaidia nini? Au unatuma vibomu vikatasi na nini wapi nadanganyia wapi? Unajua Harmonize anakwambia anatamani siku zote amuonge. Unajua leo unajua ushakuwa na mtoto mkali mkali umempenda nini? Unamuonga hata gari yani. Unajua gari kali, gari zuri au unapenda unamuonga nyumba kifahari. Nyumba ambayo utakushawishi wewe hata ukikutana na mtoto mmoja mzuri mzuri hivi unatamani umuonge nyumba ya gorofa. Unajua eti unakwenda na viua viua vyako pale. Siku hizi watu waongi viua babu, wanaonga magari, majumba, nini, wanakuambia sasampa kwa sana, au sio? Ni maneno ya Harmonize huyu hapo. Leta mashine hivi Alikiba, mimi nikasema wewe Alikiba kwanza alivyovaa, yani cheki hizo nguo zake alizozipigilia, yani kagemea gari fulani hivi, afu kapiga kepu moja kali sana, afu nyuma kuna kama background ya bahari, afu kuna gari kali liko pembeni, afu sikia hiyo sauti sasa. Ah, huyu ndo kaenda balaa, atafungwa sasa huyu. Huyu atafungwa. Unaiamuru serikali ije na magobole, ije na nini, walinde mipaka kwenye penzi lake. Unajua bwana, hata mimi bwana, hata mimi nitafanya hivyo bwana. Ha? Kwa utani masiara anamuita kwa ishara. Unajua bwana, ni hatari hiyo. So umekaa nyumbani pale, anakuja pale, washangaa baba mko umekaa zako nyumbani, ya umeenjoy umetulia zako hivi na hivi, afu hujui kwamba yule jamaa anatoka na mtoto wako, afu anamuita kwa ishara. Utafanya nini hapo? Sasa ni nani kamfunika? Mimi shida yangu ni comment hapo. Ni comment, ingia comment hapo, angalia nani ambaye amefunika.